Asante kwa kuchagua Islaah Islamic TV kuwa kituo chako cha kukusogezea taarifa zote muhimu mpaka hapo ambapo upo.
Mnisikilize. Mtoto huyu amepata changamoto kipindi ambacho kimetokea shida pale Morogoro.
Na nikujuze tu kama ambavyo unaona nyuma yangu picha inajieleza, niko kwenye muhadhara mkubwa ambao unafanyika huku Mbagala Kilungule.
Nyie mnakumbuka kuna wakati kuna gari liliungua moto, watu walienda kuchukua mafuta katika lori likawaka moto. Wangapi wameshuhudia?
Ni ule muhadhara ambao umeandaliwa na taasisi ya Islaah Islamic Foundation chini ya taasisi ya Islaah Islamic Dua Center ambayo inaongozwa na mkurugenzi wake Alhaj Dr.
Walikuwepo, walisikia hilo jambo, mmesikia eh? Sasa katika ajali ile kuna watu wengi wamewaacha wazazi wao. Hii historia nakupa uone namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa ana uwezo na ile ambalo wewe leo unakwenda kuliona na kulipata na kushiriki.
Sulle. Amewaandalia vitu vingi wakazi wa maeneo haya ikiwemo dua kubwa pamoja na kuwapa dawa mbalimbali ambazo zitaenda kutibu maradhi yao, kufungua vifungo vya kichawi kwa wale ambao wanasumbuliwa na majini na vitu mbalimbali.
Kipindi kile ya gari lilipokuwa limeharibika, yuko mtu mmoja alienda kuchukua mafuta katika gari ambalo lilikuwa limepata maharibiko.
Na kama ambavyo unaona muda huu hapa mwenyekiti wa hadhara hii akiwa hapo mbele na kutoa maelekezo ya muhadhara huu ambavyo jinsi unaendelea, bila kusahau mafuta ya Zaitul Fedha ambayo yaliweza kuzinduliwa juzi mpaka leo bado yanaendelea kuuzwa.
Lori lile lilikuwa lina mafuta, watu wakawa wanakwenda kwa lengo la kuiba mafuta. Mtu mmoja akaona hawa wanaiba mafuta, mi sina haja ya mafuta, mi wacha nikachukue beti, naona beti itanifaa zaidi kuliko mafuta. Watu wanasomba mafuta, mandoo kwa mandoo, vyombo kwa vyombo, mapipa kwa mapipa.
Kwa kama wewe hujapata, unayo nafasi ya kupata mafuta haya kwa kuwasiliana na sisi kupitia nambari za hapo chini, kupiga simu kwa maswali mbalimbali kuhusiana na maradhi ambayo yanakusumbua, matatizo ambayo yanakusumbua.
Mtu mmoja akaenda akachukua beti. Sasa wakati anachukua beti, kwa kuwa anaiba, maskini ya Mungu, na ile beti ilikuwa imeunganishwa, akaipigisha shoti baina ya kichwa moto na off.
Lakini makao makuu ya Islaah Islamic Foundation na Islaah Islamic Dua Center yapo Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba. Kwa hiyo ukifika pale utapata maelekezo zaidi ya kwa ajili ya kupata dua ya private na dawa zingine ambazo umezikosa.
Alivyoipigisha moto, moto ukawaka. Ulivyowaka ukawa unafata mafuta.
Naitwa Farida Saif, nyuma ya kamera yuko Director J.
Miongoni mwa watu ambao waliathirika na kupoteza wazazi wake Ulega, kwa wale wanaojua eneo hili la Mkulanga.
Usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dul amin. Alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'athu insha Allahu ta'ala minal aminin. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad wa alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukusanya katika kikao hichi maalumu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema nyingi sisi Waislamu. Miongoni mwa neema hizo ametujalia neema ya Uislamu, neema ambayo ni kubwa, lakini leo hii watu wanaofanyia maskhara Uislamu, tunaofanyia vibaya Uislamu, tunaenda nao vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuleta Uislamu na mambo matano ndani yake. Ameuleta Uislamu na mambo matano ndani yake. Arkanul Islami khamsatun, nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza, shahadatu alla ilaha illa Allah, mtu kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Leo watu tunaswali tu, lakini hatujui namna ya kuswali. Tunatoa zaka, hatujui namna ya kutoa zaka. Tunahiji, wengine hawajui namna ya kuhiji. Mnafunga, hamjui namna ya kufunga. Kitu cha pili, iqamu salati, kusimamisha swala. Leo Waislamu tumekuwa wavivu katika kusimamisha swala. Leo si ajabu mtu anamkuta mwenzake anamwambia tuondoke msikitini, anamkatalia, anamwambia tangulia, mimi nakuja. Au mtu mwingine anasema bora mimi nisiyeswali. Kuna ubora gani ndugu zangu Waislamu? Hakuna ubora yoyote kwa mtu yule ambaye anayeswali na yule ambaye asiyeswali. Amma baad, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada yangu ya leo itazungumzia uqbati tariku swala. Uqbati tariku swala, adhabu za mtu ambaye mwenye kuacha swala. Ilitokea zama za Saidina Abubakar Siddiq. Siku moja walikuwa wanaiswalia maiti. Katika kuiswalia maiti wanakuta ile maiti inatikisika. Nataka uangalie kisa hiki, na wewe ambaye unaacha swala, adhabu ambazo zitakukuta wakati wa sakaratil maut. Wakati wanaiswalia ile maiti wanakuta maiti inatikisika. Hawajui kitu ambacho kilichoifanya mpaka ile maiti itikisike. Kwenda kuangalia katika ule maiti, wanakuta nyoka mkubwa katika shingo yake.
Taakulu lahmahu wa tanfudhu damahu, anaila nyama yake yule nyoka na anafyonza ile damu yake ambayo inatoka katika ile nyama. Subhanallah. Masahaba wakataka wamuue yule nyoka. Yule nyoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza pale pale, akasema la taqtuluni, msiniue mimi, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, an ya'muru, ameniamrisha mimi, ayuadhibahu, ni muadhibu huyu mtu, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Adhabu za mtu ambaye mwenye kuacha swala, na muda mwingine zinakufikia hapa hapa duniani, wewe sio swali, adhabu zinaanza kukufikia hapa hapa duniani, wakati wa kufa, kaburini, wakati wa kufufuliwa na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhabu hizo zinakukuta na huwezi kuzikwepa, ndugu zangu Muislamu. Yule nyoka baada ya kusema vile, maswahaba wakamuuliza tena yule nyoka, ma khatia, ni nini makosa yake huyo mtu? Ni nini makosa yake hasa ambayo aliyofanya mpaka wanamwadhibu mpaka siku ya kiyama? Yule nyoka akazungumza akasema, thalathatu khatia, huyu mtu ana makosa matatu, makosa ambayo yamemsababishia huyu mtu mpaka anapata adhabu hii mpaka siku ya kiyama. Kosa la kwanza, huyu mtu la yakhruju zakatu min malihi, alikuwa hatoi zaka katika mali yake. Huyu mtu alikuwa hatoi zaka katika mali yake. Leo watu wangapi hapa ni matajiri? Watu wangapi tuna hela nyingi leo? Lakini inafika kipindi siku ya Ramadhani, una ndugu yako hapa karibu, jirani yako, wewe unakula vizuri, jirani yako hata futari hapati, lakini ndo kwanza unaamua wewe ndo kujishibisha, unaambia wanao, mwacheni bwana, ana hela huyo. Sio hivyo ndugu zangu Waislamu, tuishi kwa kupendana. Dini hii ya Uislamu imeletwa kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupendana ndani yake. Kosa la pili, huyo mtu mpaka inamfanyia imefikia anapata adhabu hizo, la yasma'u qawla alulamai, alikuwa asikilize kauli za wanazuoni. Leo watu wangapi hapa, kila mtu ana imamu wake, huyu Imamu Shafi'i, huyu sijui Imamu Ahmad, huyu Imamu Maliki, huyu sijui Imamu nani, kila mtu ana imamu wake leo. Na wakati tunatakiwa wote tuwafate, japo wamekhtalifiana katika mambo mbalimbali, lakini natakiwa katika mambo hayo tuwafate, tuwasikilize wote katika mambo hayo. Ilitokea kijana katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana alikuwa analia, alisimama katika mlango wa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa analia. Mtume akamuuliza, kwa ajili gani unalia? Akamwambia, baba yangu amefariki. Baba yangu amefariki na mimi sina kitu chochote cha kumfanyia baba yangu. Siwezi kumuosha, siwezi kumswalia, siwezi kununua sanda na siwezi kwenda kumzika mimi peke yangu. Mtume akawaamrisha masahaba zake, akawaita, ya Ali, ya Uthman, ya Umar, nendeni hadi katika nyumba ya huyu mtoto, mtamkuta baba yake ipo ndani amefariki, mukamfanyia mambo yote wanaotakiwa kumfanyia na mkamzike. Masahaba wakafata amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafika hadi katika ile nyumba, wakaingia hadi mule ndani, kweli wakakuta maiti amelazwa katika godoro, amefunikwa shuka jeupe. Wanakwenda kufunua maiti hile, wanakuta sura yake mithlul khinziri al-aswad, sura ni mfano wa nguruwe mweusi. Nguruwe mweusi unamjua wewe, sura imebadilika, ni mfano wa nguruwe mweusi. Masahaba wakashtuka na jambo lile. Akatokea mmoja akasema, tuondoke hadi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukamueleza uhakika wa jambo hili. Wakaenda hadi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza uhakika wa jambo hili. Wakamueleza Mtume.
Mtume akanyanyuka pale, anatembea katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mguu kwa mguu, anaenda katika ile nyumba ya yule mtoto baba yake aliyefariki. Wa Mtume anaenda, anaingia ndani, anakuta kweli yule mtu amefunikwa na shuka jeupe. Anaenda kufunua sura mithli al-khinziri al-aswadi, mfano wa nguruwe mweusi. Adhabu imetokana na nini? Kwa ajili ya kuacha swala. Mtu huyo alikuwa aswali, ndio maana imemtokea adhabu kama hii. Leo hii tupo watu wengi hatuswali. Mtume pale pale kwa sharufu yake na hikma yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akanyanyua mikono na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ailirudishe ile sura kama ilivyokuwa sura ya mwanzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaijibia dua ile, akarudi kama sura ya mwanzo yule mtu. Wakamuosha, wakamvika sanda, wakamswalia yule mtu, wanamsafirisha kwenda kumzika, wanamshusha katika jeneza. Sura imerudi vile vile mfano wa nguruwe mweusi. Sura imerudi vile vile mfano wa nguruwe mweusi. Ajabu gani ya haya mabaya aliyokuwa anafanya, japo Mtume kamwombea dua na dua yake imekubaliwa na sura ilirudi vile vile, lakini sura imekuja kurudi vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Inaonekana huyu mtu alikuwa afanyi swala na alikuwa anadharau swala. Wakamzika yule mtu. Yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuita yule kijana pembeni, akamuuliza, kwa ajili gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anamdhalilisha baba yako leo hii siku ya kufa, anamuondoa kama hivi? Yule mtoto alikuwa analia sana, akasema, baba yangu mimi alikuwa swali, alikuwa anaacha swala, swala tano alikuwa aswali, alikuwa anazipuuza. Subhanallah. Leo mimi na wewe tujiangalie, tunaswali swala tano? Kila mtu hapa swala inampita. Saajabu kuna mtu kaja hapa alasiri hajaswali, adhuhuri hajaswali, asubuhi hajaswali ya leo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, salatul munafiqi, swala mnafiki, salatu subhi wa salatu al-ishai, ni swala asubuhi na swala ya isha. Leo hii watu hatuswali. Ndugu zangu Waislamu, nakupeni usia huu mukaufanyie kazi leo hii na kesho pia. Sio mnaofanyia kazi leo tu, kesho hamswali. Sio hivyo ndugu zangu Waislamu. Uislamu hujaamrisha mambo hayo. Uislamu umeamrisha mambo mengi tu. Japo leo nimeamua kufanya hivi, lakini Uislamu umeamrisha mambo mengi. Yaliyo hayo ni haya niliyosema matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, wa iqami salati wa ita'u zakati wa saumu ramadhana wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Mambo haya matano tunatakiwa tuyakariri. Utakuwaje wewe ndugu yangu Muislamu unaswali alafu hujayakariri mambo haya matano? Itakuwa wewe swala yako ni batil, swala yako haihesabiki, haiendi popote. Swala yako itakuwa ni batil kabisa, haiendi popote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawasihi katika kuyakalili mambo haya matano, na tusome mambo mengine ya dini. So kwa ajili ya mwanamke, hata mwanamke naye anasoma. So tunaona hawa mashekhe wamekuwa wakubwa, kuna wanawake wengine wana elimu zaidi ya mashehe wengine wanasoma. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tuwe tunafanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate nusra leo hii na kesho akhira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Maneno haya usiyoyazingatia wewe, basi ujue wewe ni mgumu wa kuelewa, au Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajakupa ibrata, hajakupa mazingatio ya kuzingatia haya. Qala shair, amesema mshairi, laysa al-gharibu ghariba ash-shami wal-yamani, innal ghariba gharibu al-lahadi wal-kafani, la tadharanna ghariban tala ghurbatuhu, fad-daru yanharu bidhulli wal-mihani, innal ghariba Lahu haqqun li ghurbatihi ala almuqimina fil awtani was-sakani. Safari ba'idu wa zadi lan yuballighuni wa qismatun lam tazid wal mautu yatlubuni. Tamuru sa'ata ayamin bila nadami wala bukain wala fikrin wala hazani ila akhir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima wa fadlan daima wa nadhra
Islaah Islamic TV, umoja ndio nguzo yetu.